Monsieur le gouverneur, oelewe mkadre bene ni motenda na echi enile neyo na kama bechu bazalendo tomo désarme FARDC ichangana na osa.
Na kama sisi tuko tuna desarme, tuko tunachukua silaha za FARDC, ni kwa sababu tuna sababu za kimisingi.
Atwena bifaa bashikele babo bamo bocha ndugu zako.
Wako wanakimbia katika uwanja wa vita, alafu wanaacha maminisi, wanaacha vifaa vya kivita kwa hao unaowaita ndugu zao. Tena vifaa ndo vinakuja kutupiga huku kwetu katika tarafa la Fizi na Uvira na Kamanyola.
Wanyamurenge bashikelwe bifaa olya ebo ba acho basina mabo ongana bila bifaa longe byapike bechu.
Wakikimbia FARDC wako wanaacha vifaa vyote ambavyo ni vipya, wanawaachia kule. Kwa mfano tuseme Uvira, tuseme Bukavu. Wanajeshi wa FARDC wako wanafanya wakikimbia, wanaacha vifaa vyote kule vya muhimu, ambao M23 ikikuja vile vifaa inavichukua inakuja kuvitumia tena kupiga raia wa Kongo.
Betu longe twapikula bila bifaa. Sasa kama wacho wasena shika bifaa.
Kama mwanajeshi wa FARDC unakuja unakimbia vita, basi acha vifaa kwa wazalendo ambao wanapigania nchi na ambao hawana oga.
Ena etende ushile raia shika bifaa so.
Kama unakimbia vita, acha vifaa vyako, kwa sababu hivi unaelekea kwa raia, hauwezi ukapashwa kwenda na silaha tena. Silaha, na ni mwanajeshi ambaye amekimbia vita, upashwi tena kwenda na silaha, kwa sababu hiyo silaha utaenda kuitumia kwenye uhalifu na kupora watu.
Uswatoshe munda toshanji bayaka na basotwa mcheto bayaka.
Au ulipenda tuanze kuwaua, lakini hatuko hapa kuua FARDC kwa sababu ni wakongomani wenzetu. Tumewadesarme tu, tumechukua silaha zao, waendelee na safari zao kule ambako wanaenda, ili waende kuwa raia wema.
Lakini twabashika mweko wabo twenda bifaa mu.
Lakini hatujaua FARDC, tumewaachia huru, lakini tumebaki na vifaa vyao tu.
Wala ta ole gere ile ya loteni wale tribalism ya
Wala hakuna ubaguzi wa kikabila wala wa sisi kwa sisi, hapana. Ni wanajeshi wachache tu ambao tulichukua silaha zao, wale ambao walikuwa na uoga wa kivita na wakakimbia vita, ndio tulichukua silaha zao ili zitusaidie katika kupambana na adui.
Kongomani teleo, lakini tumupika Mnyamurenge tali ndoko.
Tunapiga Mnyamurenge, sio ndugu yetu kamwe.
Natashi bake ndoko chetu rusu kwa talo.
Na hata kuaga ndugu zetu hata siku moja.
Ilocha mango unalotenda kidogo wa ndugu zetu bale bamushi juu bakondana nebo, lakini
ambao unaweza ukasema ni ndugu zetu au ni ndugu zao ni Wamushi, kwa sababu Wamushi wameoana na Wanyamurenge, au ndio unaweza ukasema ni ndugu zao.
Onya timi batu sabo ben toshange mbembe wa konda Nyarwanda toshi mone.
Ukija huku kwetu kwa Bembe hautaenda kuona mbembe yoyote ambaye amemuoa Mnyamurenge.
Mungu alobe ayo eto fo archifo na te eshibake lele l'histoire la Mungu ele etu yabe.
Hiyo ni historia ya Mwenyezi Mungu ambayo aliacha na iandika.
Tale obe wala tabale bechu ibabe.
Sio sisi au wewe ambao umeweka hizo sheria.
Atama diaspora ntokyo sangana nebo ono toshungwake ole ndo ya Nyamurenge na mbembe Amerika chimwa ndo wala kini chimo owa.
Hata huku wa diaspora ambao wanaenda kule katika nchi ya Kongo ambao wameoana na Wanyarwanda, hakuna ndoa ambayo iko inadumu ya Mbembe na Mnyamurenge.
Akana na mwingile na matimatu ele te njo ana mtu tawa eta pacte na njo lakini ondo.
Mnyamurenge na Mkongomani aweza Mbembe wakioana ni sawasawa tu na nyoka na mtu ambaye atakuwa wa kwanza kuua mwenzake ndo atakuwa ni mshindi.
Sa itana yo pacte e pe mobo ya kaeyo wala yoyo ya kao itu ekebe echu babembe na Banyamurenge, lakini mubabo ni bo wa ndugu zetu tabile byangi.
Lakini leo unakuja kuwaita Wanyamurenge ni ndugu zetu, sio vizuri, sio kauli nzuri hiyo.
Monsieur le gouverneur, vraiment tabia furahisha babondo, tabia furahisha babondo, na kama natuna sauti yelelela na tuna jua susia eto esibimu ya.
Na kama niliongea kwa sauti kubwa ni kutokana na susi, ni kutokana na uchungu wa nchi yangu gisi inaendelea kutesewa na gisi wananchi wenzangu wanaendelea kuuawa.
Lola bimu ya kwa batu olole mpaka eno ikyanga bale bayakani nose.
Angalia gisi watu wanaendelea kufa kila siku, au ni wauaji tu.
Bale awa bobila oshi changine byangene na mu changine byangene babondo babo bale awa bobila bamwa byala mbobila mabie malaki babo bamumo bocha ndugu zenu Wanyamurenge babo Banyarwanda bale yao bamo jiransenye yusu benu ha.
Hao Wanyamurenge ambao unawaita ni ndugu zako hapo Uvira, wako wanajifunza, wako wanawasoma hapo hapo Uvira.
Bamo jiransenye yusu benu ha.
Wako wanajifunza tu kuwahusu ninyi.
Ole omo oshilembie malaki ashikala kabake bana familia aya Amerika.
Kulikuwa Mnyamurenge mmoja hapo Uvira aliacha anaraga watoto wake eti anaenda anakuja huko Amerika kuja kuangalia watoto wake.
Bose baba alienda Amerika eno changa amone a meeting ya Corneille Nangaa Bukavu.
Lakini huyo Mnyamurenge ambaye aliaga watoto wake hapo Uvira eti anakuja huku Marekani kuja kutembea aiza kuja kumariage, alionekana kwenye meeting, alionekana kwa mkutano wa Corneille Nangaa kule Bukavu, alionekana kule.
Na asa kichwa au ni boy ili ilikuwa montage, j'étais en Amerika, j'étais aux États.
Alafu anakuja kuambia eti ile ilikuwa ni montage, yale ilikuwa ni maigizo tu, ni picha ambazo zimeeditiwa. Na mnamkaribisha tena hapo Uvira.
Na mwankaribisha au enda bya ono na bya ono mpeshi.
Ameshachukua ya huku na ya huku, kesho
Ungile na poto busuku a oya.
atakuingilia na silaha na atakuua.
Lakini byo byose bito tomo mono mbele monsieur le gouverneur.
Lakini hivyo vitu hauko unaona mbele, ndugu mheshimiwa Honorable Jean Jacques Elakano.
Ya na onda nitende lwikambo lakini osamea yine jwana tinda na sauti.
Napenda niongee hivyo hayo yote, lakini utanisamea kutokana na sauti kali ambayo nilitumia.
Ile ya helelela osamea yine jwana tinda na sauti ile helelela nile wenu mwana na ule weto mwana. Na
Niko mtoto wenu na wewe uko mtoto wetu. Nina haki ya kuongea haya ambayo ninayoongea hapa kwa sababu nina uchungu na nchi yangu.
Weto mwana na nunge nile wenu mwana nilwikambo talili talaba byangene ndoto ndibo wa ndugu zetu Wanyamulenge wanakuwa na security wa ndugu zetu ni wa ndugu zetu wapi wapi na wapi na ile ngika mbali nibo tomopika FARDC tabile byangene topike jeshi est-ce que toi osaki bitomba pika toi
Hivi sisi unavyosema kauli ya kusema sisi tuko tunapiga FARDC, sisi hatuna akili. Tunaweza tukapiga kweli wanajeshi wa taifa FARDC, sisi tuwapige? Sisi tunachanganyikiwa. Tunapiga wale ambao wanakeuka mikataba, wanakeuka utaratibu wa kijeshi, wanakimbia vita alafu wanaenda kuanza kupora watu mitaani.
Ili betu est-ce que tatole nebo tatole nebo mbobila ba FARDC tabalemo.
Mbona FARDC tunafanya nao kazi sasa hivi hapo Uvira? FARDC tunafanya nao kazi hapa Baraka. Unasema sisi tunawapiga.
Bala abino tabalemo uswate Kalemi onge ose tabale.
Au Kalemi au sehemu zingine. Eske FARDC haipo? Ipo pale.
Tubazalendo tatoleo tomopika bala musena bita bale.
Tunapigana na wale ambao wanakimbia vita na ambao wanaachia silaha kwa adui.
Ashikile adui. Umemwona? Asante sana, nashukuru. Ya. Watenda ino sauti emoji adresse na makeme na mose emushi partage no audio na maneme na mose mwamu ma partage mamu oyabila bila tu. Asante sana, nashukuru.
Yes, hiyo ilikuwa ni audio ya Mzalendo, nadhani nilikwenda kutaja majina yake hapo mwanzo. Kauli ya Jean Jacques Elakano imekwaza Wabondo. Binafsi mimi nikiwa kama Mbondo, nikiwa kama mkimbizi nimekimbilia hapa katika nchi ya Marekani, sijapendezwa na kauli ya Mheshimiwa Honorable Jean Jacques Elakano ya kusema eti Wanyamurenge ni ndugu zetu, na kauli nyingine ambayo alisema eti baadhi ya wazalendo tunawapiga FARDC. Hiyo kauli pia sijaipenda. Wakati FARDC wako wanakimbia vita, baadhi yao, lakini baadhi yao wako wanakimbia vita, walianzaga Goma, wako wanaenda acha masilaha ambazo zile silaha ziko zinakuja zinatumiwa na waasi wa M23, ambazo tena hizo silaha ndio ziko zinakuja kuua ndugu zetu ambao wako pale Msidi Kivu. Alafu unakuja kutamka kwenye media na kusema eti wazalendo wako wanapiga FARDC. Kweli kweli, jana siku ya juzi kulionekana video ambao hao FARDC wameacha silaha kede kede, wameacha wanazificha. Hivi Fizi ingechukuliwa, hao wa M23 wangekuja zile silaha wangekuja kuzitumia na zile maminisio zote, wewe ungeenda wapi? Sasa hivi unajiita kuwa guvernere kwa kweli ni kwa sababu ya wazalendo wa Uvira, ni kwa sababu ya wazalendo wa Fizi na pamoja nao FARDC. Wazalendo wanapigana au wanapiga FARDC ambao wanakimbia vita, wanakimbia na silaha kwenda kutesa maraia. Juzi kati hapo hapo Baraka kulipigwa marisasi. Ni wanani? Ni FARDC ambao hawana nidhamu, wanatumia silaha ovyo ovyo na kuwapanikia raia. Langu jina ni Amisi Hassani binti Gwalo Buchwa na Nyangondalo MMMC Tumaru Kondo Shola, anapatikana hapa Des Moines, Iowa katika nchi ya Marekani. Tafadhali kama huja subscribe ni kusi subscribe, share, like na comment. Niseme acha comment yako kuhusiana na taarifa hii. Je, Jean Jacques Elakano alikuwa sahihi kuongea kuwa Mnyamurenge ni ndugu yetu sisi Wabembe?
Je, Jean Jacques Elekano alikuwa ni sahihi kusema ya kuwa heti wazalendo wanapiga FARDC kwa nia ya kupenda kuleta vurugu, au wazalendo walikuwa wanapiga kwa sababu wapate mamunitions, wapate vifaa ili kwenda kupiga adui kule Bukavu na Goma? Subscribe, share, like na comment. Bye.